Karibu Tuzo Online.
Leo ndo leo, kivumbi na jasho hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mapema sana, lakini wananchi tayari kwa wingi wa kutosha tu wamekwisha mwagika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao tunaenda kushuhudia fainali kwa mara ya kwanza barani Afrika wakicheza fainali ya kombe la shirikisho, na hivi ndivyo ambavyo wananchi wameamua kuwasili mapema wakiwa hapa wanasubiri kuingia ndani ya geti kwa ajili ya kwenda kushuhudia historia hii. Kama unavyotazama kwenye mageti hapa tayari kumenoga kwa wananchi kuanza kukupamba kwa kuweka foleni ya kwenda kuingia ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Ni Yanga dhidi ya USM Alger kutoka kule nchini Algeria, lakini Yanga ni ya Tanzania na wananchi wamefika kwa ajili ya kuhakikisha sapoti inakuwa kubwa kwa upande wao wakiwa kama wenyeji. Huu ni mchezo wa kwanza, kuna mchezo wa pili ambao utafanyika nchini Nigeria. Wanataka kutumia nafasi ya uwanja wa nyumbani kwanza kujihakikishia wanakuwa na nafasi zaidi kwenye mchezo wa pili. Maandalizi nje ya uwanja yanaonekana kukamilika kwa kiasi kikubwa, hivyo kilichobaki leo ni kushuhudia tu mtanange wenyewe ukiwakutanisha wananchi na USM Alger. Baada ya hapo jana, klabu ya Yanga pia ilitangaza utaratibu wa namna ya mashabiki wale ambao watakuwa wanapata tiketi zile za bure za mzunguko kuanzia saa 4 kwenye mageti haya wakiwa wanagawa na wahusika waweze kuingia ndani. Kwa hiyo tiketi zote zimeisha na mashabiki wanaona ni vema kuwahi mapema zaidi ili kujua namna ambavyo mambo yatakuwa, na hao wakiwa wanaendelea kuonesha kwamba ushindi wao ni mabao 3-0. Kama unavyoona furaha ni kubwa na wanaimani na kikosi chao kuona kwamba kitapata ushindi, na wengine wao wanachinja tu kwamba Mwarabu leo hawezi kutoka. Wana imani kwamba wapambanaji wao watakuwa na uwezo wa kuwafanyia kile ambacho wanatamani kukifanya na kuweza kuibuka na kombe siku ya hii leo. Ni mapema sana, lakini unavyotazama hawa wamefika na wapo wanasubiri kuona utaratibu wa kuingia ndani. Ni jambo kubwa, ni jambo la kihistoria. Kila mmoja anatamani kuwa sehemu ya historia kushuhudia wananchi wakicheza fainali kwa mara ya kwanza. Ndio maana hata namna ambavyo wamejitokeza wao mapema hapa inaweza ikawa ni jambo la kushangaza, lakini ndiyo imani yao kwa timu yao kuhakikisha inafanya vizuri siku ya hii leo. Japo ya mvua ambayo imekuwa ikiendelea maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, lakini wao wamekwisha fika hapa, na kwa hivi sasa hapa mvua ni kama imepungua na kutulia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini wingu bado ni kubwa kuonesha kwamba pengine muda wowote ule inaweza ikashuka tena. Mvua ni baraka, itakuwa hivyo kwa wananchi wakipata baraka mapema kabisa siku ya leo, au mambo yatakuwa tofauti. Tunaendelea kupa update zote hapa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Ulinzi na usalama pia unaendelea kuimarishwa ndani. Utaona jeshi la polisi likiwa linaweka mikakati sawa kuhakikisha usalama hapa unakuwa sawa kweli kweli siku ya hii leo, lakini wasimamizi wa taratibu nyingine nao kule ndani wakiwa wanaendelea na maelekezo mbalimbali. Hii ni fainali inafanyika hapa kwa mara ya kwanza, kwa hiyo taratibu nyingi zinakuwa zinawekwa sawa mapema kuhakikisha wageni wanaokuja kushuhudia fainali kutoka maeneo mbalimbali, kama Ally Kamwe alivyosema kwamba zaidi ya wageni 200 wa CAF wamefika kwenye mchezo huu. Kwa hiyo maandalizi yake pia ni makubwa na watu pia watakuwa ni wengi. Tiketi zote zimeisha, full house kwa Mkapa.
Iliwahi kutokea kipindi kile wanacheza na TP Mazembe ambapo Yanga walilipiwa tiketi na Manji na kuingia bure. Mambo yalikuwa magumu kweli hapa na mageti yakavunjwa. Kwa hiyo leo pengine jeshi la polisi linaona lijipange mapema kuweka utaratibu sawa ili wale watakaowahi watapata nafasi ya kuingia ndani, na kama kuna utaratibu mwingine basi uweze kufuatwa mapema. Ndio maana nao wanaweka vikao vyao kuhakikisha mambo yanakuwa shwari hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hivi ndivyo mambo yalivyo hapa. Ni geti kuu, geti la kuingilia viongozi na wageni maalum, likiwa linaonekana namna hiyo na jina pale juu Benjamin Mkapa Stadium, uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki na eneo hili wapo wa kutosha vile vile, wakiwa wanaangalia mambo yanavyoendeshwa na usalama kwenye geti pale ukiwa unaendelea kusimamiwa kwa kiasi kikubwa. Ni mashabiki ambao wamejitokeza mapema. Kama unavyojua hapa panakuaga pamezungushwa ile kamba ile ya kuonesha ni sehemu gani mashabiki wanakuwa hawapaswi kupita tena ama magari na pikipiki. Lakini kwa hivi sasa kutokana na umapema ambao mashabiki hawa wamewahi, hata kamba tu hizi bado hazijawekwa, lakini wao wapo hapa wanasubiria kuona kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Na huku pembeni vikao pia vinaendelea vya wananchi katika makundi mbalimbali, wakiwa wanapiga stori za hapa na pale. Kama nilivyokujuza, wao wana imani na timu yao leo itaenda kuwafanyia kitu, na wamekuja mapema sana kuhakikisha mambo yanakuwa shwari. Na sisi bila iana, kwa kuwa hili ni tukio kubwa, tukio la kihistoria, hatutaki kukuacha ukikosa update za kile ambacho kinaendelea hapa. Tumefika mapema kuhakikisha unapata matukio yote muhimu siku ya hii leo. Ni fainali, ni historia ambayo kila mtu anatamani kuwa sehemu ya historia hiyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa kila mtu amekuja kwa staili yake, na kwa hivi sasa wanaendelea na vikao mbalimbali wananchi katika maeneo haya ya mageti ya uwanja wa Benjamin Mkapa, wakiwa wanasubiri kuingia ndani ya uwanja huu kushuhudia fainali ya hii leo, wakiwa wamejipanga kweli kweli. Hii ni mara ya kwanza klabu ya Yanga inafika kwenye fainali ya mashindano ya CAF yoyote yale tangu kuanzishwa kwake, na baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kwamba pengine hii ndiyo Yanga yenye mafanikio zaidi katika historia yao, kubeba FA, kubeba ligi kuu, kubeba ngao, kubeba ligi kuu, na hivi sasa wakiwa wamefika fainali ya CAF, kitu ambacho hawajawahi kufanya hapo kabla. Na upande wa pili huku ni mashabiki mbalimbali wanaotoka mikoani, na natazama hapa kosta zao ambazo wamesafiri kuja nazo, wakiwa wamepaki hapo na wao baada ya kuwasili. Ukisema pale juu hawa ni tawi la Yanga Mafinga, tayari wamefika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mashabiki wa Yanga kutoka maeneo tofauti tofauti, wakihakikisha kwamba wanafika kwa ajili ya kuisapoti timu yao kwa namna yoyote ile. Unaweza ukajiuliza kutoka Mafinga, kwa maana wamesafiri usiku kucha kuhakikisha wanafika mapema zaidi, kwa sababu safari ya kutoka Mafinga hadi hapa Dar es Salaam kufika asubuhi na mapema hivi si ndogo hata kidogo. Na mashabiki wanaendelea kuwasili hapa Benjamin Mkapa kwa hivi sasa wakitoka katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya mchezo wa hii leo. Kama na wewe bado upo nyumbani, ukihisi kwamba mambo hayajanoga hapa Benjamin Mkapa, basi nikujuze, wananchi wamekwisha fika na wapo wa kutosha tu kwa ajili ya mchezo wa fainali siku ya hii leo kumshuhudia Yanga dhidi ya USM Monastir.